Ita viongozi wetu wa matawi ya mkoa wa Dar es Salaam na Pwani kwa ajili ya kupata elimu kuhusiana na mifuko ya hifadhi ya jamii, kuhusiana na uwekezaji wa kupitia UTT, pamoja na umuhimu wa vyama vya wafanyakazi pamoja na majukumu ya viongozi wa matawi ya vyama vya wafanyakazi mahala pa kazi. Kwa semina hii tumeitisha, ambapo tumekuwa na wajumbe walioshiriki semina hii takriban zaidi ya 200 kutoka Dar es Salaam na Pwani. Kwa hiyo kwa malengo ya semina hii ni kuwaelimisha kuhusiana na mambo mbalimbali yanayotokea katika mabadiliko ya mifuko hii ya hifadhi ya jamii, lakini pia watapata fursa ya kuuliza maswali, watapata pia fursa ya kueleza changamoto gani ambazo wanakutana nazo katika upataji wa hizo huduma. Kwa mfano bima ya afya, kuna changamoto ambazo wanazo, kwa hiyo watazipata fursa ya kueleza watoa mada, na watoa mada pia watapata fursa ya kuwapa majibu au maelezo ni kwa nini yanatokea hayo, na watachukua pia changamoto kutoka kwao na kwenda kuzifanyia kazi. Kwa hiyo tumewaita hapa kwa ajili ya kuelimisha katika mambo hayo ili wakapate uelewa na wao pia wanaporudi kwa makazini wakaweza kuelewesha watumishi wenzao.
Hii nimepata pamoja na viongozi wenzangu kutoka tawi hilo na matawi mengine kadhaa ya kanda ya Mashariki. Nimepata bahati ya kualikwa na kushiriki katika semina hii ya mafunzo ambayo inahusisha mifuko ya jamii pamoja na mfuko wa bima ya afya. Jambo hili tumekuwa na hamu nalo kwa muda mrefu, kwa sababu kupitia mafunzo haya yanajenga uwezo mzuri wa kuwa na majadiliano ya kuweza kuboresha na kufahamu kero mbalimbali na kuweza kuziwakilisha kwa ajili ya ufumbuzi. Kama ujuavyo, mifuko hii imekuwa ni matumaini makubwa ya wafanyakazi wanapokuwa kazini na walipokuwa na wakisha kustaafu. Kwa hiyo wanatakiwa wapate uelewa mpana wa kujua haki zao na vile vile upate fursa ya kusema changamoto na kama wana kero mbalimbali kuweza kuzijadili kwa pamoja. Na kwa msingi huu tunataka tutoe shukrani za dhati kwa chama chetu. Tunamshukuru Katibu Mkuu RAAWU kwa kutuandalia semina hii na kutafuta fungu la kutuwezesha pamoja na changamoto za hapa na pale, lakini tumefanikiwa kushiriki semina hii na tumefaidika sana kuongeza uelewa na ufahamu wa namna mifuko inayofanya kazi, na tupo tayari kwenda kupeleka ujumbe kwa viongozi wenzetu na wanachama wetu tutakaporudi matawini. Tunaomba semina kama hizi ziendelee kila baada ya muda na vile vile zienezwe katika matawi yetu mengine katika kanda nyingine ili kujengea uwezo na umaarufu mkubwa chama chetu cha RAAWU.
Leo tumekuja hapa kwa ajili ya semina ya kutuwezesha sisi viongozi kupata semina ambayo ya vitu mbalimbali ambavyo tulikuwa hatuna uelewa navyo. Tumepata semina kuhusiana na masuala ya NHIF, tumepata semina inayohusiana na masuala ya uwekezaji ambayo yatatusaidia baadaye kupata elimu hiyo na kwenda pia kuwapa elimu watumishi wenzetu ambao tumewaacha.